Karibu Tuzo Online.
Moja kwa moja kutoka nchini Misri ambako huku timu ya taifa ya Tanzania inafanya mazoezi kujiandaa na mchezo wa kufuzu AFCON dhidi ya Uganda. Na huyu ni Kevin John, nyota wa Tanzania ambaye anakipiga kule nchini Ubelgiji akiwa katika klabu ya KRC Genk. Huko yupo na kaka yake Mbwana Samatta. Wakati huo huyu ni Metacha Mnata, golikipa wa klabu ya Yanga akiwa mazoezini. Session ya gym hii wachezaji wa Taifa Stars wakiwa wanaendelea na mazoezi, na hapa Metacha Mnata akiwa anapiga stori mbili tatu pamoja na Tanzania One Aishi Manula. Wachezaji wengine wakiwa pia wanaendelea kufanya mazoezi. Kikosi hiki cha Taifa Stars itakumbukwa kitakuwa na mchezo tarehe 24 nchini Misri, mchezo wa kwanza ambao utachezwa dhidi ya Uganda, na baada ya hapo kikosi hicho kitarejea nyumbani kwa ajili ya kucheza mchezo mwingine wa pili dhidi ya timu hiyo ya Uganda kwenye kundi ambalo tunagombania kwenda kushiriki michuano ya AFCON. Mpaka hivi sasa Taifa Stars yenyewe ipo kwenye nafasi ya tatu ikiwa na alama 1, wakati Uganda yenyewe kwenye nafasi ya mwisho ikiwa na alama 1. Nigeria wao wapo kwenye nafasi ya pili wakiwa na alama 2, huku Algeria mbabe wetu huyu ndiye ambaye anaongoza kundi la Taifa Stars. Wachezaji wa Taifa Stars ambao wamewasili nchini Misri wao wameenda kwa mafungu, wamewasili mchezaji mmoja mmoja, makundi mawili kundi la kwanza lilitangulia na hapo jana likamalizikia, leo asubuhi likamalizikia kundi la pili. Na hawa ni Kibwana Shomari na Dickson Job, huwa wana utani mwingi sana. Na huyu ni nahodha wa kikosi cha Yanga Bakari Nondo Mwamnyeto, mwamba kwelikweli. Lakini pia Zanzibar Finest Faisal Salum Fei TOTO, huyu hapa akiwa mazoezini Taifa Stars, licha ya kile ambacho kinaendelea na klabu yake, na hapa yupo na Mzanzibari mwenzake Ibrahim Bacca, lakini pia Mzanzibari mwingine huyu hapo Mudathir Yahaya, wakiwa wanaendeleza utani kidogo na stori za hapa na pale. Huku ni kiungo punda wa klabu ya Simba Mzamiru Yassin akiwa na Sospeter Bajana kutoka klabu ya Azam. Taifa Stars yenyewe imeahidiwa pia kiasi cha shilingi milioni 500 endapo itafanikiwa kufuzu kwenda kwenye hatua ya AFCON, amini wakifanikiwa kutoka kwenye kundi letu hili ambapo hapa wanahitajika watu wawili ili waweze kufuzu AFCON. Algeria yeye ndo anaonekana mbabe zaidi kwenye kundi letu, lakini hawa wengine kuna uwezekano wa kuokota chochote pindi tunapokutana. Huyu ni Simon Msuva, nyota ambaye amekuwa na kiwango bora sana mara zote anapoitumikia Taifa Stars, na pembeni yake ni Himid Mao Nkami, nyota ambaye anakipiga kule nchini Misri na amekuwa huko kwa kipindi kirefu. Na huyu ni pengine kipenzi chetu Mbwana Samatta, nyota ambaye anakipiga kule KRC Genk, na wachezaji wengine pia wakiwa wanaendelea na mazoezi kutoka nchini Misri. Tutaendelea kujuza kila ambacho kitakuwa kinaendelea kwenye timu yetu hii ya taifa ya Tanzania ambao inaonekana kuwa na ingizo la vijana wengi kwelikweli ambao walifanya vizuri kuanzia mwaka 2017 kwenye AFCON ile ya chini ya umri wa miaka 20, wakiwa na kiwango bora kwelikweli. Pengine ni mipango bora zaidi kuhakikisha Taifa Stars ya hapo baadaye inakuwa bora kweli kweli kutokana na vijana hawa kupata experience kubwa zaidi kuanzia hivi sasa. Tuandikie maoni yako hapo chini na kuitakia heri Taifa Stars. Unahisi itaibuka na ushindi dhidi ya Uganda?